Hayo ndio malengo yetu, na ikiwa kuna mtu ana malengo tofauti na haya yetu, sasa hayo ni yake, lakini hii ni amri ya Mwenyezi Mungu sisi kuyafanya haya. Hatujakurupuka tu kwamba tuyafanye haya, la, tumetizama Qur'ani kwamba katika mambo haya Qur'ani inatuambia nini. 3:64 Qur'ani. Baada ya kuzichunguza aya kama hizi ndio zinatufanya tuwepo katika maeneo haya. Lakini ikiwa kuna mtu ima ni Muislamu ama sio Muislamu akatuchukulia vingine, sasa hiyo ni yeye. Lakini malengo ya kuwepo hapa sisi, Allah anasemaje katika Qur'ani sura ya 3 aya yake 64?
Nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara,
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Hapa kuna maneno zinapokuja aya kwa mfumo wa kul, anaambiwa aseme Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika mfumo huo zinapokuja kul inakuwa fil amri. Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad, anamuamrisha Bwana Mtume Muhammad kwamba aseme. Tena kuna watu waliopewa kitabu kabla yake Nabii Muhammad, ambao watu hawa ni Mayahudi na Manaswara. Allah anamwambia Nabii Muhammad awaambie. Awaambie nini? Twende.
njooni katika neno lililo sawa
Kwanza ni kuwaita. Baada ya kuwaita, malengo ni kuja kuwaambia kwamba yako maneno mengi, lakini nyinyi mliopewa kitabu, Mayahudi na jamaa zetu Manaswara, njooni katika neno ambalo ni lililo sawa,
baina yetu na baina yenu,
baina yetu sisi Waislamu na baina ya Manaswara waliopewa kitabu, waje katika neno lililo sawa baina yetu sisi Waislamu na baina yao.
ya kwamba tusimwabudu yote ila Mwenyezi Mungu,
Ndio hapa ndio kuna tatizo kubwa kwa mfumo huu. Sasa endapo hatutawaita hawa jamaa zetu, sisi ndio tutakuwa masuul, tutaulizwa na Allah. Watu wanaabudu visivyokuwa Mwenyezi Mungu, watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kinyume kabisa na mpango wa Mwenyezi Mungu. Kisha watu bila hata ya aibu, wengine huwafanya watu ama viumbe kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Sasa Nabii Muhammad anaamrishwa na Mwenyezi Mungu kwamba waite jamaa hawa waje katika neno lililo sawa baina yetu sisi Waislamu na baina yao, kwamba hii tabia hii mlionayo nyie ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hii si tabia nzuri. Kabla ya adhabu ya Mwenyezi Mungu haijakuja kwenu, sisi tunawaita kwa njia safi, kwa huruma yetu na upendeleo tunaopendelea, tunawaambia njooni jamaa zetu katika neno lililo sawa baina yetu sisi Waislamu na baina yenu nyinyi, kwamba hii tabia ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu hii si tabia nzuri, achaneni nayo. Endelea.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Wala tusiwe na tabia ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Shirki imegawanyika katika sehemu nyingi, lakini pia ni makosa kufanya Mwenyezi Mungu kuwa Mungu ako na msaidizi. Ima Mungu ni mmoja na pia na wengine, kuna waungu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Hii sio tabia nzuri. Tunawaita kwa hisani kwamba tusimshirikishe Mwenyezi Mungu. Endelea.
wala baadhi yetu siwafanye wengine kwa waungu.
Na kuna watu wako na tabia wanashindwa kabisa kuelewa kwamba kuna yule aliyeziumba mbingu na ardhi, kisha kuna yule analitoa jua mashariki kulipeleka magharibi, kisha kuna yule tunamuomba msaada sisi, yeye ndio anatupatia riziki, yeye kusinzia hakumshiki wala kulala, yeye ndio mmiliki wa kila kitu ndani ya dunia tunaishi, na katika akhera ndiyo yeye, na chini ya ardhi ndiyo yeye yupo. Watu wakamwacha huyo, wakawafanya waungu wengine badala ya Mwenyezi Mungu, tena bila huruma, bila hata ya aibu. Watu imefikia hatua ya kumfanya kiumbe aliyeumbwa na Mungu kuwa ni Mungu. Hapa tunatakiwa tuwaite jamaa, sio kuwaita kwa kuadhibu wala kuwaambia tu kwamba waje katika neno lililo sawa baina yetu na baina yao. Suala hili la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hili ni swala ambalo Mwenyezi Mungu analikataa. Endelea.
badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asante.
Wakikengeuka
Hapo kwa kukengeuka, rudia tena nipate raha ukizungumza maneno hayo.
wakikengeuka
Hapo nataka urudie mara ya mwisho nikupate vizuri.
wakikengeuka
Rudia mara ya mwisho nikupate vizuri.
wakikengeuka, semeni,
Ehe. Wakikengeuka, bimaana tukiwa tumewaita kisha wakakengeuka ama wakakataa, sisi Waislamu hatuwezi fanya maandamano kwa ajili yao, hatuwezi waadhibu kwa ajili yao. Wakikengeuka, ikiwa watakataa, sasa sisi tuwaambieje? Endelea.
semeni, shuhudieni ya kwamba, semeni,
Hebu rudia tena. Sisi Waislamu tuseme tena, sisi tushuhudie ya kwamba tutawaambia kwamba jamani, sisi tulioita hapa ni Waislamu.
shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
Tunashuhudia hilo kwamba tumewaita kwa unyenyekevu, tumewaita kwa lengo moja tu, kwamba tusimshirikishe Mwenyezi Mungu. Ikiwa mmekataa, sisi tunawaambia kutoka maneno yetu kutoka mdomoni, tunawaambia kwamba sisi tushuhudie, tunashuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Kipengele cha mwisho umaliza.
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Tena sisi Waislamu tabia yetu sisi tumenyenyekea, tumetii yale yote Mwenyezi Mungu aliyotukataza tumeacha, yale tuliyoamrishwa ndio tunafata. Ndio maana sisi tumenyenyekea. Tena tumenyenyekea sio kumnyenyekea mtu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio kauli mbiu yetu kuwaita jamaa zetu. Allah anasema tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, na sisi tunatoa ushuhuda kwao kwamba sisi tulioita, sisi tuko na dini yetu, sisi ni Waislamu. Lakini neno nyenyekea maana yake sisi tumetii amri za Mwenyezi Mungu. Na tunapolikuta neno hili katika Biblia, kuna somo tunasoma sisi. Hebu nitafutie kitabu kinaitwa Habakuki. Hicho mpaka msaidiane watatu. Habakuki. Nataka kulitafuta andiko katika sura ya pili katika kitabu cha Habakuki. Mimi nianzie 3. Kisha neno hili nyenyekea nijaribu kulichunguza kwa mtizamo katika Biblia. Allah anasema shuhudieni kwamba nyinyi ni Waislamu na pia tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Nini maana yetu hiyo? Twende katika maeneo hayo.
Habakuki ngapi mwalimu?
3:2, hebu angalia 2:3.
2:3. Nasema maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Ndio. Zefania, nageuka tena. Nahama. Zefania, mambo ya njozi kuotaota hapa hamna. Kuna watu wanaota bwana.
Zefania 2:3.
2:3. Hebu twende haya maeneo.
Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia.
Rudia tena, rudia tena. Usiende mbio leo, twende taratibu.
Mtafuteni Bwana
Kuna watu wanaambiwa kwamba wamtafute Mungu, ndio
enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia.
enyi nyote mlio wanyenyekevu. Allah anatuambia katika Qur'ani kwamba sisi tushuhudie, tuwaeleze watu kuwa sisi ni Waislamu, lakini pia tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Biblia inasema mtafuteni Bwana. Hebu rudia ile andiko.
Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia,
Ndio. Mtafuteni Bwana nyinyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Endelea.
ninyi mliozitenda hukumu zake.
Na nyinyi ndio mlizitenda hukumu zake. Endelea.
Itafuteni haki,
Tena tuitafute haki. Subiri hapo hapo. Mtafuteni Bwana enyi wanyenyekevu wa dunia. Tena itafutwe haki.
Haki itafutwe. Watu leo hawataki kuitafuta haki. Imefikia wakati watu wamekataana na haki, wanaitafuta batil, lakini Biblia inasema watu waitafute haki. Nini haki? Usifunge hapo. Sura ya 3 aya yake ya 19. Hapo usifunge, patilia hivyo hivyo. Nataka nivuruge aya 11 hiyo hiyo Zefania 3:19 Qur'ani.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Baada ya Biblia kuambia watu wawe wanyenyekevu, bimaana Waislamu, tena watu waitafute haki. Hii haki inayozungumziwa nini haki? Endelea,
Bila shaka dini ya haki, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
rudia tena. Safi. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni Uislamu.
Watu wanatakiwa waitafute haki, ambayo haki iliyokusudiwa hapo, watu watafute dini ya Kiislamu. Lakini watu wameacha kuitafuta dini ya Kiislamu. Kila siku zinazuka dini ambazo ni tofauti na Uislamu. 11 hapo hapo Zefania
Zefania
2:11, 2 ulipiga 3 unaenda 11.
2:11 inasema mwalimu, Bwana atakuwa mwenye kuwatisha sana.
Inasemaje? Aha. Rudia tena.
Bwana atakuwa mwenye kuwatisha sana,
Aha. Bwana atakuwa ni mwenye kuwatisha sana. Endelea.
kwa maana atawafisha kwa njaa miungu yote ya dunia.
Rudia tena.
Kwa maana
Kwa maana Bwana,
atawafisha kwa njaa
kuna watu watafichwa kwa, yani kuna miungu itafichwa kwa njaa.
miungu yote ya dunia,
Hiyo miungu watu wanaitegemea kwamba hao ni waungu. Mungu atakuja waadhibu kwa njaa tu, itakuwa dawa yao. Endelea.
na watu watamsujudia yeye,
Hapa sasa watu watarudi kwa mfumo waliopanga Mwenyezi Mungu. Baada ya waungu hao kuondoka kwa ajili ya njaa, watu watarudi katika mfumo mmoja wa kumsujudia yeye Mwenyezi Mungu na si wengine. Wanatakiwa wafanye kitendo hicho kwa sababu walikataa mwanzo kabisa, walikataa kumsujudia Mwenyezi Mungu. Mungu atawaadhibu, atawawekea njaa. Baada ya kuwawekea njaa watatii. Baada ya kutii watarudi sasa wamsujudie nani? Mwenyezi Mungu. Endelea.
kila mtu toka mahali pake, naam, visiwa vyote vya mataifa, na nyinyi Wakushi pia mtauawa kwa upanga wangu.
Safi. Aha. Safi. Aha. Imetosha. Kwa hiyo swala la kumsujudia Mwenyezi Mungu baada ya watu kutia adabu na Mungu, tumbo likawa halina chochote, unasema hapa sasa nimetii. Wale waungu mliokuwa mnaabudu, Mungu atakuja kuwatia adabu. Leo anatokea mtu kutoka Western akasema eti na yeye ni Mungu. Yaani Mungu hana pa kutoka atokee Western. Kuna kipi kule? Na watu wakamfuata, watu wakamwamini, wakasema huyu sasa ndiyo Mungu mwenyewe. Lakini baada ya muda Mungu akamtia adabu, ikapanda sukari ilikotokea haijulikani, ikamshika presha ilikotokea haijulikani, akazidiwa Mungu, akapelekwa hospitalini, alafu kisha safari ikaanza. Sio safari ya kuondoka kuhama kwenda mji mwingine, safari ya kurudisha roho kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Akawaacha viumbe wako wanaumia njaa, Mungu anawatia mtihani. Haya ni matatizo. Waislamu itikadi kama hizo si hatuna. Yaani hawezi kutokea mtu akatangaza uungu katika Uislamu, hatatokea, haiwezekani, na mpango wa swala hilo katika Uislamu hakuna. Hata kama ameishiwa kiasi gani hawezi fikia huko. Lakini jamaa zetu huko hakuna shida, anatangaza na watu wanamwamini, na sio kumwamini tu, wanamfuata. Kisha Mungu anakufa, anaacha viumbe. Hapa ndio kuchanganyikiwa, hapa ndio umechanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo ikiwa wewe ulikuwa na imani kwamba Yehova, mnamuita Yehova Wanyonyi alikuwa Mungu, na ukaamini maneno hayo kwamba kweli huyu ndio Mungu, kisha huyo Mungu ndio kafa na wewe umebaki, hata sinema haziendi hivyo. Yule Sterling anaanzisha picha, Yule hafi mpaka mwisho wa mchezo. Ukimwona yule kafa, mchezo umefanyaje? Umekwisha. Lakini itakuwaje Yehova Wanyonyi awe ni Mungu na watu wamwamini, kisha yeye hayupo sasa hivi duniani, watu wanaendelea kuenjoy? Hizi ni akili ambazo hata kibinadamu hazifai kuzungumziwa. Allah ana sifa zake 2:255 Qur'an. Sifa hizi Mwenyezi Mungu hajawahi kumpa kiumbe aliyomuumba. Hizi ni sifa ambazo zinabaki tu kwake Mwenyezi Mungu. Viumbe tuna sifa zetu na Mungu naye ana sifa zake. Sifa za Mwenyezi Mungu zitabaki pale pale kwamba ni sifa za Mwenyezi Mungu. Endelea.
2:250 Na 5 nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Na 5. Safi.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha,
Ehe. Yeye Mwenyezi Mungu uhai wake hauna kukoma. Subiri sasa. Hasa ikiwa Yehova Wanyonyi kazaliwa na baba na mama, kisha baba yake ako na baba yake, bimaana alikuwa na babu yake, kisha babu yake alikuwa na babu yake. Kwa hiyo kuna wakati Yehova Wanyonyi hakutajika, hakuwepo katika dunia hii. Sio yeye, hata mama yake kuna wakati hakuwepo. Sio yeye, hata baba yake kuna wakati hakuwepo. Watu wanaamini kwamba huyu ndio Mungu, lakini sifa za Mwenyezi Mungu, kwanza Mungu ndiye mwenye uhai wa maisha. Kwa hiyo Mungu ni wa mwanzo na yeye ndiye wa mwisho. Hasa ikiwa huyu mliokuwa mnamwamini kafa, kwa hiyo maisha yake yalifikia hatua yakawa yamekomea hapo. Endelea.
msimamia kila jambo,
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye msimamia kila jambo, ndiyo
usinzia kumshiki wala kulala.
yeye. Kwanza wacha kulala, sifa ya kusinzia hana, hasinzii wala halali. Yehova anachokaga yule Wanyonyi, inafikia hatua anaamka saa 4, anaitisha chai, anaambiwa tayari watoto washakunywa, wameenda shule. Na bado kwa kina huyu kuna watu wanamfuata. Inna lillahi. Maliza hiyo aya ya Qur'ani.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Asante.
Na nani huyo awezaye kuombea mbele yake Mungu
Nani tunaweza kumuomba baba sisi badala ya Mwenyezi Mungu bila ya idhini yake Mwenyezi Mungu?
bila ya idhini yake? Anayajua yaliyo mbele yao viumbe na yaliyo nyuma yao.
Imetosha. Hebu Waislamu mkono juu. Kuna jamaa niliwaona kwa umbali hapa. Walikuwa pande hiyo wame. Hebu nimsalimie yule kaka mwenye kofia mpya. Amani ya Mungu hiyo pamoja nao. Au unauza kahawa? Njoo na kahawa yako. Hapo ndio tumempa mwendo, kwa sababu ukimpiga teke chura umemwongezea mwendo. Kwa hiyo hii ni imani potofu ndugu zangu. Sura ya 5 yake 72. Ikiwa watu wako na imani kama hizi, haya ni matatizo makubwa. Sisi Waislamu alhamdulillah tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuna mwingine. Inasemaje?
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Safi. Ehe. Ndio. Hapa kuna watu hapa na kila siku wanaongezeka. Wapo watu wanaongezeka kila siku, wanamfanya Yesu kuwa ni Mungu. Mungu anasema watu hawa tayari wamejivika koja wenyewe, hakuna mtu amewaita, nyinyi wenyewe. Baada ya kumuita Yesu ni Mungu, tayari mmeingia katika kundi ambalo ni kundi la waovu, na mashukio ya kundi hili bila shaka ni kuingia katika moto wa Allah. Moto wa Allah haingii mu'min, lakini kuna customer ambao wako tayari, wamejiandaa kabisa kwenda kuuvaa moto wa Allah. Wakina nani? Aurudia haya.
Na inasema mwalimu, bila ya shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam, na hali ya kuwa Masihi alisema
Ndio. Aha. Ndio. Endelea. Hali ya kuwa huyu anaomsingizia uongo kwamba yeye ndio Mungu kabisa. Sasa ana kauli yake anasema. Sasa itizame kauli anayosema Nabii Isa, kisha Tafuta hawa watu ambao wamekula wameshiba, wakashindwa kujiendesha hata kimaisha, wanampa sifa sasa ambayo sio yake. Lakini Nabii Isa anajivua katika sifa hiyo. Anasemaje Nabii Isa? Anasemaje?
Enyi wana wa Israeli,
Akawaita watu wake. Tena hapa sijui tuwaambieje jamaa zetu, hiyo kauli nyinyi hata hamuhusiki. Leo mnaodai kwamba Nabii Isa ni Mungu, hata hamuhusiki nyinyi. Anawaita watu wake, anambia njooni sasa. Anawaita enyi wana wa Israeli, anawaambiaje? Aha.
enyi wana wa Israeli, abuduni Mwenyezi Mungu,
Safi, nyinyi ibada zenu nyinyi sio mlete kwangu mimi, la, lakini ibada zenu anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Ehe,
Mola wangu na Mola wenu.
huyu ndio ameniumba mimi Nabii Isa, na pia yeye ndio aliyoomba nyinyi. Kwa hiyo msiniabudu mie, ibada zenu mzielekeze kwake Mwenyezi Mungu. Leo kauli hii jamaa wameiweka pamba masikioni, wanasema hapana, hii kauli sio ya kweli. Wewe Nabii Isa ndio unafaa kuabudiwa. Hii kauli hii Nabii Isa anawaita watu wake, anawaambia enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu nyie, yeye ndio aliyeniumba mimi, kisha akawaumba na nyinyi. Jamaa anasema hapana, wewe hujui kuzungumza. Kuna Wakenya hapa wanakuja hapa macho mekundu, wana hasira, wanasema huyu ndio Mungu mwenyewe. Sasa nyinyi vichwa vyenu ni vizuri kweli? Ikiwa Nabii Isa anawatuma wana wa Israeli kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu, na nyinyi mnasema hapana, wewe ndio tunakuabudu, basi bila shaka kabla ya kuwa na hiyo imani ungeenda kwanza utizame pale Mathare, upimwe, uangaliwe uko vizuri, kichwa chako wewe hakijaingia maji. Maana kuna vichwa vingine bana, hata ukifanya nini vishaingia maji hivi, vimechanganyika maji na wewe. Iliduma ananiambia hapo. Kwa hiyo Nabii Isa anawatuma watu wake kwamba ibada zenu mzielekeze kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu,
Ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu, ndio
hakika Mwenyezi Mungu atamharimishia pepo.
rudia tena hapo, hakika yeye Mwenyezi Mungu sio kuingia peponi, hata harufu ya pepo utaipata.
Hakika Mwenyezi Mungu atamharimishia pepo.
Harufu ya pepo, ikiwa una Mungu zaidi ya Mwenyezi Mungu mmoja, harufu ya peponi huwezi ipata. Wacha kuingia peponi, wewe ni haramu kuingia peponi. Lakini wao na bustani yao hapa Uhuru Park, sio? Wanaenda kuenjoy hapo, wacha wamalizane na hiyo. Akitoka pale akichoka anaenda City Park, akimaliza hiyo arudi mtaani enjoy. Lakini akumbuke kuna siku Allah atakuja kumkamata, siku ambayo akikamatwa na Mwenyezi Mungu hawezi kujinasua. Ya nini unamfanya Yesu kuwa Mungu? Wapi Yesu ashawahi kudai kwamba yeye ni Mungu? Kama sio ukaidi ulionao wewe na maandiko. 471 Qur'an. Wewe ni mkaidi tu wa maandiko ya kawaida. Hakuna mahali Yesu anajitangaza kwamba mimi ni Mungu. Hakuna. Na kama kuna mtu anaweza kalia ile kiti mapema, atuambie kama kweli kuna mahali ndani ya kitabu anachokiamini Yesu ashawahi kudai kwamba ni Mungu. Bilaka bilaka tu, oh, baba tu umoja. Nani alikwambia wako Kayole? Anatoa mtu andiko, baba mimi na baba tu umoja. Haya, wawe umoja. Hata wakiwa tasia, wacha wakae tasia, ndio kumfanya awe Mungu. Soma aya Qur'an.
Nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Na wakiniona hapa hawa wengi hawakuji hapa, wanajua hapa kumeharibika. Na mimi ndio niko hivyo. Yaani tukiwa tunafundisha, wewe ukinikuta katika shughuli zangu wewe kawaida tu, lakini ukishaniona na maiki mimi huwa hubadilika. Hapa ni kufundishana, sio kuangaliana macho. Inasemaje?
Enyi watu wa kitabu, msipundukie mipaka katika dini yenu.
Ndio. Hapa kuna watu wanaambiwa dini wanayo yao, sio ya Mungu. Naomba nifahamike hapa, Na mtu asije akatoa aya hii akajinasibisha bana kwamba dini yetu hii ni ya Mungu. Nyinyi watu wa kitabu msipite mipaka katika dini yenu. Dini yenu nyinyi mnayo, lakini sio ya Mungu. Lakini mna tabia nyinyi ya kupita mipaka. Endelea.
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Na ikiwa mtazungumza maneno yanayohusiana na Mungu, basi mjaribu sana. Ndiyo mna tabia ya uongo tunawajua, lakini ikifikia hatua mnazungumza maneno yaliyohusiana na Mwenyezi Mungu, basi jizuieni kuwa ni uongo. Yazungumzeni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyo ya kweli. Kwa nini? Endelea.
Masihi Isa bin Mariamu
Ameitwa Masihi Isa mtoto wa Mariam, ndio
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
hiki ndio cheo chake kapata kwa Mungu. Unayakataa haya we? Mungu kashasema kwamba huyu Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi watu wakamwambia Mungu, hujui kupanga kazi. Sisi bana tunaoishi hapa Kawangware wataalamu sana kupanga kazi, wacha tukupangie wewe. Huyu unayemuita mtume sio kweli, huyu ndio Mungu kabisa. Watu wanapigishwa makofi kanisani na wanaitikia amen, Yesu ndio Mungu. Endelea na aya ya Qur'an.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake.
Safi. Huyu ni kiumbe tu aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu. Akasemaje Mungu? Aha.
Aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu,
Safi. Tena tamko hili hujaletea wewe unakula kidheri na mahindi ambayo haijaiva vizuri. Hili ni tamko kaletewa mama yetu Mariam, huku wewe unaobishana leo hapo. Na hata mpango kuwepo huu kukua, wacha wewe hata babu yako alikuwa hajaumbwa. Unabana pua leo unasema huyu ndio Mungu. Tamko hili linakuja kwa Mariamu. Je, baada ya kuja kwa tamko hili Mungu anamwambiaje Mariamu? Soma aya.
na ni roho iliyotoka kwake
Na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio kama roho zingine, roho yake na yangu na mtu mwingine sawa tu.
Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Leo namfanya ni Mungu kwa mtindo gani? Tena kuna aya ya Qur'ani mna tabia ya kutoa hiyo, naitoa sasa hivi. Endelea na aya hiyo. Aha.
Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
Kwanza muwe na imani nyie juu ya Mwenyezi Mungu, na pia mkubali kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya dunia tunaishi ameteremsha manabii. Endelea.
wala msiseme watatu.
Wala msiseme Mungu ni watatu. Ehe.
Siweni na itikadi hiyo,
Hiyo pia ni itikadi mbovu. Jizuieni na hiyo itikadi ya kusema Mungu ni watatu.
itakuwa bora kwenu.
Itakuwa ni vizuri wakifanya hivyo. Hebu Waislamu mkono juu. Ehe, nawaona hapa. Sina haja mie ya kuita mtu, si mtakaa hapo. Mtakaa wenyewe, teremsheni hapo. Teremsha mkono. Sasa wana tabia hawa ya kutoa aya. Nisikilize vizuri. Kisha nizitoe zile aya mnatoaga hapo mkibana pua kwamba Yesu ndiyo Mungu. Sikilizeni vizuri. Tito 2:13. Mnakaaga laini na hii aya hii. Aya hii ukimuuliza mtu anakimbia huko. Sasa mimi naanzia hapo. Na nikianzia hapo hamtapata pa kukaa hapo, kwa sababu mtakosa pa kuanzia, ishamaliza. 2:13 Tito.
Tito 2:13 mwalimu.
Umefikia hiyo kitabu? Sasa uko vizuri. Kama Tito umeiona bila miwani, sasa uko vizuri. Soma hiyo.
Tukilitazamia matumaini lenye baraka
Tukilitizamia tumaini lenye baraka.
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu wa Mwokozi wetu.
Safi. Paulo ndio anakuja kudai hapo kwamba Yesu ndio Mungu mkuu, tena ndio mwokozi wao. Hii wanaipigia makofi usiku mzima mpaka asubuhi, wakisema kwa andiko hili sasa Yesu ndio Mungu mkuu na ndio mwokozi wetu. Lakini aliyokuja kutangaza haya, kwanza tumwangalie huyu mtangazaji aliyetangaza kwamba Yesu ndio Mungu mkuu, Rumi 3:7. Tumwangalie kwanza, kisha baada ya kumwangalia tumtafute mtuhumiwa.
Katika hili mtuhumiwa anasemaje? Osama, usicheke. Tutamtafuta vizuri mtuhumiwa katika hii kadhia. Kuna jamaa ametoka porini huko anakuita wewe ndio Mungu mkuu. Hebu hili unasemaje? Lakini kabla tumtafute, tumwangalie 7:3 Rumi. Bado sio? Ukiipata hiyo, tumwangalie aliyokuja kuyatazama, kuyazungumza maneno. Ako vipi katika jamii? Na ikiwa jamii inamkubali basi, na ikiwa jamii inamkataa, na sisi tutakataa hata kauli yake. Inasemaje?
Warumi ngapi mwalimu?
7:3.
7:3 inasema 7:3, basi wakati hawapo hai mumewe 3:7.
Ndio. Aha. 3:7. Inasemaje?
Niko hapo 3:7.
Aha.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake
Ndio. Naam. Paulo anasema sasa, ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake Mungu, ehe.
kwa sababu ya uongo wangu, kwa sababu ya uongo wangu.
Rudia tena. Kwa sababu yeye mwenyewe anazungumza haya kwa ulimi wake, anatangazia watu kwamba yeye si mkweli, lakini ako na sifa moja tu, yeye ni muongo. Sasa ikiwa muongo atatutangazia jambo, sisi tutakubali jambo hili la kusema Yesu ni Mungu? Muongo ndio anasema. Sasa muongo na sisi Waislamu wapi na wapi? Sisi hatukubali mtu muongo bana. Kama kasema hayo Yesu, kuna mtu anakutangaza hapa kwamba wewe ni Mungu mkuu, tena wewe ndio Mungu mkuu. Yesu katika hili unasemaje? 14:28 kitabu cha Yohana. Katika hili sasa Yesu aje atoe kauli kwamba huyu anayekuja kututangazia uongo kwamba wewe Yesu ndiyo Mungu mkuu. Yesu wewe katika hili unasemaje? Tuichukue kauli hiyo. Anasemaje Yesu?
14 ngapi? Yohana 28 inasema mwalimu, mlisikia kwamba mimi naliwaambia
28. Ndiyo. Aha. Yesu anasema mlisikia kwamba kuna kauli mimi Yesu niliwaambia nyie. Aha.
naenda zangu,
Yesu anasema mimi bana, safari imeiva, mimi naondoka. Endelea.
tena naja kwenu.
Tena baada ya kwenda nitarudi tena katika maeneo yenu. Ndiyo.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu
Ndiyo. Ikiwa nyinyi mngenilipenda mimi Yesu, mngekuwa na furaha nyie, lakini kwa sababu
naenda kwa Baba,
yeye Yesu anatangaza wazi mchana kwamba safari hii anayochukua Yesu anaenda kwa Baba. Endelea.
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana Mungu yeye ndio mkuu kuliko mimi. Paulo anasema yeye Yesu, tulia hapo, wewe ndio Mungu mkuu. Yesu anamwambia wewe, wewe ni muongo, weka pembeni kauli zako za uongo hizo. Mimi ndio nasema kwamba Baba ni mkuu kuliko mimi. Eti Qur'ani ishawahi kutangaza kwamba Yesu ni Mungu? Waislamu mkono juu. Waislamu, ukimwona mtu amekasirika jua, hebu muangalie jirani yako, kuna mtu amekasirika sana. Ukiona mtu amekasirika ni amemgusa. Haya kaka huyo kule nyuma yule hajakasirika, hebu njoo wewe, tena ni mwenyeji hapa, njoo usalimie. Wewe mwenye bangi wewe, mimi naona hujakasirika. Hujakasirika, njoo usalimie. Ukiona mtu amekasirika limemgusa, njoo nisalimie kama kweli hujakasirika. Nani kakasirika? Mzee wetu, salamu alaikum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa kuna tabu. Hebu kijana, kama hujakasirika njoo. Nataka wale hawajakasirika. Ukimwona mtu kakunja sura kama kalaba limao mandimu, basi huyo limemgusa. Amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pia.
Asalamu alaikum. Unaitwa nani?
So,
Felix Owino. Maana hii o ukikosea kidogo, ukiweka a nyuma shaharibu, kuna kesi ya kujibu. O lazima ibaki pale, sio? Mfano omena, sio? Hebu msalimie yule pale kama hujakasirika. Kuna kaka yule pale ameshika maiki, kama hujakasirika msalimie.
Karibu hapo, njoo. Njoo.
Ikiwa umekasirika basi rudi kaa pale. Msalimie kama hujakasirika. Hebu naomba ambao hawajakasirika mkono juu. Ikiwa hujakasirika. Narudi lugha hapo ya Kiswahili Hebu waliokasirika nyosha mkono. Ikiwa umekasirika na hii mada, nyosha mkono. Hebu tuteremsheni. Waliofurahi mada nyosha mkono.
Ikiwa umefurahi, yule pale hajafurahi. Kaka John salimia. Kwa sawa kabisa. Utulie hapo hapo, sio? Uletewe chai. Sturungi ama maziwa. Yoyote ile. Iwekwe omo kidogo. Haya, mpewe kaka. Nimsalimie, asema weka omo kidogo. Omo ya mbao, alafu koroga. Alafu kesho uniambie kama hiyo nyumba haijafungwa turubai na mziki ukapigwa hapo watu wakachangishwa. Jamaa huyo karudisha roho kwa nani? Hebu mpe maiki kaka. Uko naye maiki? Umesema unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Felix.
Felix.
Yes.
Hebu malizia jina la mwisho nisikie raha.
Naitwa Felix Owino.
Owino. Mimi nikitaja hii O hii kwanza natulia. Maana watu wa kutoka kule ni wasomi, sio?
Ndio.
Wamepiga kitabu kweli kweli.
Kweli.
Yaani nyinyi mambo ya kona kona hamna. Ikiwa ni masomo ni masomo.
Ndio.
Mwanzo mwisho.
Yes.
Na ukipata certificate na ile kitu umesomea, hujapita mlango wa nyuma, sio?
Ndio kweli.
Na ni kitu umesoma kweli kweli.
Yes.
Hiyo nayo ni kweli, sio?
Kweli.
Hebu nipe siri ya masomo kule, mbona nyie mna akili nyingi sana? Kule mbona akili zenu nyingi? Kwa sababu klasi yote ile utaona majina ya kwanza pale mbele mbele yanaanza na O.
Yes.
Huku mwisho sasa ndio wanakuja wakina Duma wanachukua huku mwisho kabisa. Lakini hizi O zinakuwa 5 pale tu juu mpaka 10, si ni kweli?
Yes.
Tatizo yani, hebu tulete siri yenu nyie. Mbona akili nyingi sana?
Siri hiyo ni ya hii traditional hii. Traditional kutoka kwa nyumbani huko.
Kutoka ushago akili nyingi.
Eh,
Hiyo ndio siri.
hiyo ndio siri.
Hakuna siri nyingine.
Ndio.
Kuna mtu ananiambia mnakula omena na vichwa vyao.
Hiyo ni uongo.
Sio kweli, omena mnatoa vichwa? Sema kweli.
Omena tunakula na kichwa.
Si ndio hiyo sasa, si huyu hapa akasema.
Lakini hiyo ni uongo.
Hiyo ndio yenyewe. Wewe mara ya mwisho kula omena lini?
Juzi
Juzi siku gani?
juzi ilikuwa ni Monday.
Si ndio maana una akili nyingi. Monday si jana ama ni juzi?
Jana ilikuwa
Jana ni samaki.
Sunday.
Sunday ndio uliadhibu omena na ugali.
Sasa ndio. Na ugali.
Ndio unaona sasa.
Yeah.
Omena wala wa supu ama ni wa kukaranga juu fly fly hiyo?
Kukaranga.
Haujaweka maji.
Haina supu.
Ungeweka supu na viazi.
Kweli.
Alafu iive hiyo omena, alafu tujue utahitaji. Omena na viazi wapi na wapi? Ile na karangwa tu juu juu, ndio maana mna akili nyingi. Hebu kakaangu, wewe ni Muislamu?
Mimi sio Muislamu.
Dini gani siku hizi?
Mimi nilikuwa Mkristo but nilisimama kidogo.
Tena usisimame kidogo, simama kabisa. Mahali ulisimamia hapo usibonyeze kidude. Hebu asimamie hapo. Usiende sasa. Kwa hiyo sasa sio Mkristo.
Mimi sahii bado
Sasa hebu tueleze kakaangu kwa ufupi. Unajua gari inaenda inafikia hatua ikisimama mtu hapandi tena, anasema huyu dereva huyu na hizi gia anazoingiza, na mbele yetu hapo kuna mteremko, na dereva mimi namuona kabisa huyu kapita kwa mama Pima. Ili mradi nimefika hapa kapiga breki, nimepata nafasi ya kushuka, sipandi tena. Wewe kitu gani kimefanya wewe mahali huko umesimamia hutaki kusonga tena?
hiyo mimi nilikuwa wa kanisa, lakini baada ya kupoteza wazazi, sasa mgawanyiko ikakuwa hapo.
Aha. Ndio. Ndio.
Wengine wakaenda huku. For example, mimi niko na ndugu yangu mwenye nafuata, alienda kwingine mahali inaitwa huko Mabei, yeye akaingia Muislamu.
Ehe. Ndio. Akaingia Uislamu.
Yeah.
Gari salama hiyo. Ehe.
Mimi naye nikakuja huko Nairobi, huko naye ni Wakristo.
Ndio. Ndio.
Sasa kushirikiana nao, sasa huku walikuwa kanisa ingine na ile ya nyumbani pia ilikuwa ingine.
Ehe. Ndio.
Example ni Catholic na Anglican.
Naam.
Sasa hapo ndio injili ilienda kombo kombo.
Ikakaa kombo. Ukasema huyu Muislamu hutampata.
Huyu
Na Wakristo wakae kando, wewe ukabaki mahali huko
Mimi nikabaki vile niko.
huko. Sasa asante sana.
Yes.
Na huyu ndugu yako Muislamu ako nyumbani, hebu ngoja kwanza, ushasikia katukana watu huko
Nishukuru. We ako wapi?
huko nyumbani? Labda yeye ndio anatukana watu sana huko kwa sababu ni Muislamu.
Huko nyumbani kabisa, huko kwetu. Huko aliwachana na story ya huko nyumbani.
Ndio nasema ushasikia mahali anaishi akitukana watu, akaanza kula vitu vibaya vibaya, akawa mlevi sana, akawa anachukua mabinti za wenyewe akiweka ndani.
Hakuna. Hakuna. Hapana. Uongo.
Tabia yake umeionaje wewe baada ya kubadilika?
Ni kijana mzuri ndio, lakini watu wake ndio wamewatupa.
Amekuwa mzuri.
Watu wake.
Usijali, hiyo tutarekebisha. Kwa hiyo amekuwa mzuri, sio?
Ndio.
Na wewe unaonaje ukawa mzuri?
Mimi sasa unajua nilelewa kwa maisha ingine. Sasa siwezi linganisha na yake.
Huwezi linganisha na yake.
Ah.
Sasa yeye ni Muislamu na wewe huna dini sasa,
Yes. Sio sina, lakini ndio.
ama unayo dini?
Mimi bado sina dini.
Uko tu mtaani, huna tabu yoyote.
Niko tu mtaani. Tabu ni mingi ndio, lakini sio lazima kanisa ndio isaidie bado.
Kanisa haitokusaidia.
Yes, lazima we mwenyewe ndio ung'ang'ane.
Hapana. Kwa sababu kanisani kule hakuna mazuri.
Mazuri.
Hebu nikuulize swali, kwa kanisa yoyote duniani ushawahi kuwaona maskini wamekaa nje wanataka kusaidiwa?
Yes. Yes. Kwa kanisa yoyote. Yes.
Wako maskini nje?
Sio maskini, hawaendi.
Ushawaiona maskini wakapata msaada kutoka kanisani?
Yes.
Wanasimama pale nje,
Wanaingia ndani.
wanaingia ndani, kisha baada ya mahubiri mchungaji anaangalia vizuri,
Yes. Anaangalia, ataona wenyewe huyu anataka usaidizi.
anasaidiwa.
Kama ni kanisa ya kusaidia inasaidia.
Kanisa gani hiyo? Tuelekeze, twende tuchukue picha hapo.
Ni mingi.
Iko wapi hiyo?
Ni mingi si.
Hebu siku ya Ijumaa hapa Eastleigh, wewe ni mwenyeji, siku na watu wanachukua mabaibui hapa kisha wanavaa
Yes. Wanachukua?
mabaibui, wanajistiri, wanavaa, lakini ukimwangalia vizuri unajua huyu ana lake lengo.
Yes. Yes, ndio.
Lakini Muislamu akitoka msikitini haangalii kwamba huyu ni nani.
Yes.
Si unaona wanapatiwa kanisani
Kweli. Kanisani tuseme kama wanajuana.
mpaka mjuane. Kwa hiyo msaada wenu nyinyi mpaka mjuane.
Hivyo nilikuwa naona wakati nilikuwa naenda.
Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. We kanisani ulienda mara ya mwisho lini?
Mimi nikiwa shule 2018, hiyo shule iko na church ndani.
Ndio ulienda. Aha. Imekulazimu
Sasa hiyo ndio tulikuwa tunaenda na huwezi kataa.
kwa sababu uko shuleni, ni nguvu hiyo sasa.
Hiyo sasa ndio
Kwa hiari yako ushaenda kanisani?
kanisani,
Kwa hiari yako.
nyumbani.
Kwa hiari yako ukaingia na viatu.
Yes. Nyumbani. Ni ya wazungu sasa.
Wazungu wanatoa viatu ama mnaingia navyo kule kwa kanisa ya wazungu?
Wazungu wanaingia nayo.
Na wewe ukaingia na viatu tatu tatu kutoka.
Ni kweli. Eh?
Hebu Waislamu mkono juu tena. Waislamu mkono juu. Tatu tatu kutoka. Naam.
Inasema tatu tatu.
Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu, mashallah. Tuko wengi. Ukiona mtu kelele yuko. Ako hapo. Huyo anangoja zikibaki dakika 2 kuadhiniwa. Na swali nataka nijibiwe. Yaani tuache kwenda kuswali tukujibu wewe swali lako. Hebu Waislamu mkono juu. Mzee wetu sio? Yule nilijaribu shekhe. Akaniangalia nikaogopa. Nikasema hii maiki anaweza ichukua irushe kule. Akirusha kule sasa receiver tena itakuwa haifai. Naona ana hasira kweli kweli. Tatu tatu kutoka inasemaje?
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, Na sababu kijiti hiki
Aha. Safi. Safi. Kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Endelea.
hakiteketei, Bwana alipoona ya kuwa ameanguka ili atazame, amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti
Ndio. Aha. Safi. Amegeuka, sio kuanguka. Safi. Akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akamwambiaje?
akasema, Musa, Musa.
Akamuita. Ehe.
Akasema,
Musa akajitambulisha, akasema niko katika maeneo haya.
mimi hapa.
Ndio.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Ndio. Wewe Musa kaa mbali na mimi kwanza. Ndio.
vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama
Ehe. Safi. Ehe. Mahali ulipokanyaga wewe Musa
ni nchi takatifu.
takatifu. Mpe sasa. Chukua maiki. Kanisa la wazungu ulienda ukaingia na viatu, kwa sababu sio mahali.
Yes. Nikaingia. Ndio. Patakatifu.
Kwa hiyo ukimwona mtu hivi, mfano leo kaka, nikupe mfano, wewe ukaalikwa mahali ukaingia katika nyumba ya mtu, ukaangalia ndani hivi, kuna carpet inafika namna hii kama madress hapo, si watajua soksi zako tu,
Ndio. Ni kweli. Yes, lazima utoe.
utoe viatu. Hata kama viatu soksi zimetoboka, vidole vinakaa nje namna hii, na kuna watu hushindwa kuingia ndani, akiona hizi soksi hizi ziko na wiki 3 sijafua, kisha mambo ya kula omena na nini, jasho linatoka wapi? Kwenye miguu. Nikitoa viatu mimi hapa, hii nyumba hii, kwanza ni udi utatafutwa. Anaingia ndani, anaangalia, sema shekhe, mimi kidogo nina udhuru. Ah, ingia ndani shekhe. Hapa hapana. Shekhe wetu onanie nje. Ah, wewe nakwambia ingia. Anaangalia viatu na masoksi yale, anasema hapana, siwe juzi nimekanyaga BCD, mvua imenyesha sijafua soksi hizi. Anachungulia, anasema hapana, wewe tukutani, tutaongea kwa simu. Saa nyingine ana njaa, anaona tayari pale kuna biriani iko tayari, lakini afadhali hii njaa kuliko kutoa hizi soksi, kwa sababu mahali patakatifu hapaingiwi na nini kaka? Mahali patakatifu hapafai kukanyaga na nini?
Hufai kuingia na kiatu.
Wewe chooni siku hizi unatoa viatu
Chooni. Chooni naingia na
Na kanisani
kanisani mi naona watu
wewe kwanza,
kuna kanisa zingine watu wanaingia.
hiyo yako ya wazungu mnitoa
Yes. Yangu ya wazungu wasikutoa.
hukutoa.
Juu wengine
Chooni nako unaingia na nini?
juu hata mzungu mwenyewe alikuwa yeah.
Hajatoa. Hiyo kanisa iko na choo?
Hiyo kanisa. So sikuenda juu nilienda siku moja tu lakini sikuchungulia.
Wewe saa nyingine hata wiki uendi, sio?
Eh?
Unaweza minya hata wiki moja hujaenda chooni.
Ai,
Ukajikaza.
hapana.
Unaenda.
Chooni unaenda kila
Unaenda. Kwa hiyo chooni unaingia na viatu.
ndio.
Kanisani
Na kiatu.
na kiatu. Kwa hiyo choo na kanisa
Choo ni chafu.
ni mahali chafu.
Ndio.
Kwa hiyo mahali chafu unaingia na nini?
Eh. Sasa
Anauliza tu, chooni ni mahali?
mahali chafu
Kwa hiyo mahali chafu inatakiwa ukanyage na nini?
pia mahali chafu inatakana ukanyage na kiatu.
Na kanisani?
Kanisani unafaa utoe kiatu.
Biblia inasemaje hapo? Kwamba mahali patakatifu watu wanakanyaga na nini?
Mahali pa
Patakatifu. Biblia inasemaje? Mahali patakatifu inatakiwa ufanyeje?
uingie bila
Viatu. Ushaona Waislamu msikitini?
Waislamu? Yes.
Wanaingia na viatu.
Na
Kwa nini?
naonanga wakiwacha nje.
Wakiacha nje. Kwa sababu msikitini ni mahali
Mahali safi.
safi, kanisani ni pasafi.
Kanisani ni pasafi.
Mnaingia na nini?
Sasa huwezi jua mafunzo yao ni gani.
Yao hana shida. Hebu msikize Mungu. 20:10 na ngapi? 12 Qur'an. Harakisha mkono naona. Sura 20 yake 12. Kashasema kabisa. Mahali safi ni makosa kukanyaga na viatu. Chooni tunaingia na viatu kwa sababu sio mahali.
Sio Mali safi.
Asante. Kanisani tunaingia nazo kwa sababu sio mahali
Safi.
kuna kuabudu hapo. Hebu nipigie hiyo haraka haraka, inasemaje?
Alipoona moto akawaambia watu wake aliokuwa nao, ngojeni, hakika nimeona moto, huenda nikakuleteeni kijinga katika huo, au nitapata muongozaji katika moto huo na kutuonyesha njia.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Twende. Endelea. Endelea.
Basi alipofika akaitwa,
Alipofika Musa akaisikia sauti tena inaita.
ewe Musa,
Akaitwa jina lake, wewe Musa.
bila shaka mimi ndiye Mola wako,
Bila shaka wewe Musa, mimi ndio nilikuumba wewe Musa. Endelea.
basi vua viatu vyako,
Ndio. Mpe kwanza. Musa anaitwa na Mungu, sio?
Ndio.
Anaambiwaje?
Avue viatu vyake kwanza.
Avue viatu vyake. Endelea sasa. Ehe. Msomaji apate juisi.
hakika hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Ehe. Hakika wewe Musa mpe. Wakati Musa amekanyaga katika bonde la Tua, Mungu analiita ni bonde takatifu, sio?
Ndio.
Sharti kwanza Musa aliambiwa atoe nini?
Aliambiwa atoe kiatu.
Kwa maana sehemu atakapozungumza na Mungu ni mahali
Bonde.
patakatifu, sio?
Hivi.
Kwa hiyo mahali popote unapozungumza na Mungu inatakiwa utoe nini?
Kiatu.
Lakini kanisani tunafanyeje?
Kanisani Wanakristo wanaingia tu na viatu.
Wanaingia na viatu. Yaani wewe umekanyaga siweji kakamu. Kuna mimba hapa watu wametoa toa. Usiku hujaona ukakanyaga, sio?
Ndio.
Yaani panya hao wamekufa kufa, wewe unakanyaga. Kisha hivyo hivyo unaingia mpaka wapi?
Ndio.
Hapo huna shaka.
Na mbona wasiangalie mavazi?
Mavazi kwanza. Kwani mavazi mnaingiaje kule? Mavazi mnavaa vizuri? Huwa mnavaa vizuri?
Mbona Uislamu wanaangalia kiatu? Mbona
Mavazi, asante sana. Mbona Waislamu watu waangalii? Sasa nianzie wapi? Hebu mpe huyo sasa. Wewe nipigie Qur'ani sura ya 33 aya yake 59.
Alafu kuna mnati hapa anasema anataka kukujibu.
Anachuna, anachonga sana. Anataka kunijibu eh? Haya, nipigie hiyo kwanza mavazi. Twende.
Qurani
Qur'ani sura 33 aya yake 59 ama 69. Twende. Inasemaje?
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim 33,
59.
ewe mtume.
Subiri hapo hapo. Hebu kwanza Waislamu mkono juu. Akiitwa Nabii Muhammad tunatulia. Waislamu mkono juu. Haya, mbinu hiyo. Hiyo ni mbinu B. Waislamu mkono juu. Ehe, tuko wengi. Tuko wengi sana. Ah, kuna dada. Hebu kwanza. Dada nikusalimie. Uko na huyu jamaa? Kwanza jamaa aje. Njoo kwanza kakaangu. Kuna jambo njoo. We njoo. Hebu mpisheni njia. Njoo. Dada ukibaki nyuma kuna vijana hapo. Hebu muite kwanza dada. Sitokee jambo hapo akapandishwa pikipiki. Kisha ukaanza oya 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 ukaona majengo. Itakuwa tatizo. Si unaona? Kujeni wote wawili. Hiyo ni kwa usalama wenu. Na siku zote mwanaume ana wivu, si ni kweli? Ama huna wivu wewe?
Naam.
Si uko na chombo? Ama unakionaje? Asante sana. Dada yako akuzaliwa naye ama
Ah,
pango pango, sio?
ah.
Dakika moja tu niwasalimie. Ehe, dada unasema unaitwa nani? Lina, jina zuri sana, Muislamu. Alafu inakaa kama umesoma sana wewe. Vile nakuona wewe ni msomi, si ni kweli? Shule umeenda. Kiwango gani cha elimu? Eh? Campus Mohamed unajua kweli?
Hata sijawahi fika. Niliwacha class 4 shule.
Mohamed, si ndio?
Niliwacha class 4 mimi.
Kaenda shule. Asante. Hebu mpe kakaangu naye nimsalimie. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Naftali.
Naftari.
Yes.
Jina la Kihindi.
Ah,
Majina ya Chuo Kenya hii.
ah, ya Kenya.
Oya oya,
Naftari.
Yes.
shati ya red.
Maana ukiweka D hapo alafu ulete hiyo sasa
Tafadhali shukeni bana, shukeni bana.
Eh, ah,
inaleta daftari. Lakini ni Naftari sio?
Naftali.
Ftari, sawa. Sasa Muislamu wewe.
Ah,
Dini gani kakaangu?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Umetembea Eastleigh na chombo chako.
Eh, kabisa.
Kwa sababu wewe siku zote nenda supermarket na mama watoto. Safi kabisa. Lakini mpango wa kando. Anateremsha, anasema ile ya juu ile lete 6. Unaangalia mfuko, hii hela nayo mimi. Anaenda anazunguka, unaona toroli inakuja imejaa full. Ametengeneza bajeti ya miezi 3. Hebu ile dada nimsalimie pale nyuma. Duma anajua hiyo, amemkuta Duma hayo. Supermarket nenda na mkeo, mwambie leo nimeshika shilingi 300. Hizi hapa hizi mkabidhi, mwambie mimi niko nje. Hebu hawa dada zangu wawili. Hawa wawili naona wamependeza sana. Kama hamjapendeza nitajua. Wenyeji, hebu naomba viti viwili. Leo ni siku ya wadada bana. Wamependeza kweli kweli. Ehe, huyu class wakae huko. Hawa dada wakuje pande hii. Njoni hivi dada zangu. Ehe, kujeni hivi. Maana ukikaa na maiki huko nyuma inaweza potea kwenye mazingira ya kutatanisha. Tuulizane sasa, maiki imeendaje? Akaa tu vizuri. Ehe, asante sana. Wamependeza sana. Wako sawa. Hebu we Duma. Nimetoa mfano nikasema supermarket nenda na mkeo ukiwa umeshika 300. Ukifika pale nje mwambie 300 ndio hizi, mimi niko hapa nje. Chukua njugu zako za 10 ukimsubiri. Lakini ingia na mpango wa kando, Duma amemkuta. Sasa ukiingia na mpango wa kando atateremsha bando 5 za unga wa ngano. Mafuta 20 lita. Mfukoni wewe uko na shilingi 1200. Unaona toroli imejaa inakuja hapa. Naona wadada anachukua kale ka kitu chwe chwe chwe. Ha! Unaambiwa hapa imefika shilingi 17,250. Hebu mpe kwanza dada mwenye mic, unaitwa nani? Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Helen.
Helen. Sauti yako hiyo. Hiyo sauti ni yako?
Hiyo ni yangu.
Maana kuna watu hapa, ni yako hiyo.
Ndio.
Usiambie mtu. Hebu mpe dada mwingine nimsalimie. Unaitwa nani dadangu? Lois. Sauti pia ni yako. Usiambie mtu. Sasa wako wengi. Anuari yuko wapi? Nianze mie. Sasa anakuja chai. Hebu aongezwe chai Anuari. Moto tena. Chai moto. Ikifika saa 12:45 aje sasa. Dada. Waislamu wanampenda Anuari sana mashallah. Sio? Hebu wanampenda Anuari mkono juu. Kuna watu wanyoshi sio? Haya, wanaonichukia naomba mkono juu. Wale wote wanajichukia nyosha. Huyo kaja. Wewe unavaa meziara. Alikuwa kaongeza sukari asema hapana. Hebu akose kuja huyu. Hakosi kuja. Njoo kabisa. Ama niendelee? Nimepewa dakika 250. Sasa nianze na ule kaka pale. Hebu mpe huyo kaka kwanza. Kaka, umesemaje kakaangu? Sisi ni Waislamu. Labda ushawahi kuishi na Waislamu kidogo?
Bado.
Hata siku moja.
Eh,
Haujasoma hata na Muislamu.
ah,
Hamjawahi fanya biashara na Muislamu yoyote.
eh,
Lakini hapa Eastleigh unakujaga.
eh,
Si leo umenunua
sijanunua.
chochote hata njugu.
Eh,
Yaani ile pesa bado uko nayo mfukoni.
kabisa.
Na hiyo hutachange leo. Hata dada amestuka asema huyu hiyo njia yote 50 tu aliyotoa kwenye matatu ndio hiyo hiyo na amenyamaza. Hatari sana. Hebu mpe dada nimsalimie tena mara nyingine. Dada, umesema ni wa dini gani? Ushawahi kaa na Waislamu hata siku moja? Hata siku moja.
Lakini na rafiki.
Rafiki Muislamu unamwonaje akivaa?
Sasa
Akivaa nguo?
bado anavaa tu.
Unaonaje wewe?
Naona.
Akitangulia smart sio? Leo unaonaje na wewe ukavaa kama yule rafiki yako leo? Waislamu hao hao leo watakununulia upendeze, unaonaje?
Usi wasemaje?
Yaani leo ukavaa kama yule rafiki yako vile anavaa. Na Waislamu wa hapa leo wana mpango wa kununulia hiyo nguo, unasemaje leo?
Ah, sitaki.
Huipendi hiyo nguo? Hebu mpe jamaa yetu.
Jamaa yetu, leo unaonaje ukarudi mtaani na kanzu wewe?
Yes. Mimi nakuvalia tu.
Yaani leo ukavaa kanzu safi na kofia, unaonaje?
Si leo.
Sio leo. Na tukinunua uende nayo tuweke kwenye sanduku. Yaani ukiona tusema siku litembee si nimepata hii kanzu.
Sitaweza kubeba.
Hutaivaa. Wewe 14:6 Walawi. Harakisha Anuari wewe. Inasemaje? Hataweza kuivaa hiyo kanzu. 14:6 Walawi. Andiko la mwisho haraka haraka. Ama kama iko mbali niachie mic.
14:6 inasema inasema hivi:
Inasemaje? We 16:4.
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Aha. Safi. Aha. Ndio. Aha. Safi.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mavazi matakatifu. Hebu mpe leo, uingie ndani leo mtaani kule ukiwa umevaa mavazi matakatifu, unasemaje?
Sio haya yenye yako hapa.
Ni gani hayo?
Ni hayo yenye yameandikwa hapa ya Biblia.
Kwenye kitabu gani? Kumbe Biblia inajua mavazi matakatifu kwamba ni vazi gani,
Ya kuhani. Mavazi ya kuhani.
yanaitwaje?
Yanaitwa venye yameitwa hapo kwa.
Yamesomwa hapo. Sasa kuna mtu amenizidi elimu hapo, na hata kilo, si unamuona kilo unaziona elimu pia.
Ndio. Naziona kabisa.
Wacha nimpe, msitoke, sawa?
Aya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, takbir, takbir.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Aya, hebu mpe huyo bwana, rafiki yangu,
Kabisa.
unaonaje wewe Muislamu? Ndugu yangu nakuita katika Uislamu. Unaona watu wote hapa wamekusanyika, wanakukaribisha katika Uislamu.
Kabisa. Na ni vyema hivi.
Uko tayari?
Siko tayari.
Shida iko wapi? Nini inakuzuia kuwa Muislamu?
Haya.
Ushawahi enda msikitini?
Bado.
Na ungependa siku moja ufike?
Kusalimiana.
Twende tukasalamiane leo. Unaonaje?
Taenda siku ingine.
Leo hauko tayari.
Leo siko tayari.
Umekuja na nani mgeni? Umekuja na nani mgeni wako?
Mgeni wangu.
Nani huyo?
Sister yangu.
Sister yako. Unaonaje asilimu?
Hapana.
Wewe hutaki na sister yako pia hutaki asilimu.
Akisilimu.
Na yeye akipenda,
Sioni kama atapenda.
kwani unamfikiriaga? Hebu mpatie tumuulize, labda angependa. Dada, habari yako? Unaitwaje? Eh?
Nyingi.
Nani? Lina. Lina, unaonaje uvae buibui kama Mary?
Hapana.
Ushawahi kuona picha ya Mary?
Mimi.
Akiwa ameshika mtoto mdogo.
Mama Mama.
Eh? Mama yake Yesu wanamuita Mariamu, si ni kweli? Ameshika mtoto, si ni kweli? Amevaa vipi? Amevaa miniskirt? Amevaa tight? Si amevaa mavazi marefu? Amefunika mpaka kichwa, si ni kweli? Si ni hivyo? Umeona
Lakini nani aliandika hiyo picha?
hiyo picha? Si ni Wakristo na walitengeneza. Ukimwangalia hivyo, anakaa Muislamu ama anakaa Mkristo?
Nani?
Eh?
Picha yenyewe sijaiona, ndio maana
Haujaiona picha? Kwani haujasoma CRE? Eh?
sisoma, lakini najua iko na picha.
Na ile filamu ile aktiwa ya Yesu pia hujaona? Ah, unanidanganya Lina. Lina, wacha. Yesu alikuwa ni Muislamu, Mariamu alikuwa ni Muislamu, na manabii walikuwa ni Waislamu. Wewe tu ndio umebaki, unasubiri nini?
Yes.
Na Yesu akirudi anarudi akiwa Muislamu. Yesu ni Muislamu na akirudi anarudi Muislamu. Yesu si alikuwa Myahudi kabila?
Nani hiyo?
Yesu si alikuwa Jew katika kabila? Si ni kweli? Na Wayahudi si walikuwa wanajenga nyumba ya ibada? Na Yesu si alikuwa anaingia ndani? Si ni kweli? Ama sio hivyo?
Wait.
Eh?
Wait.
So ile nyumba Yesu alikuwa anaingia ndani, Ilikuwa ni kanisa au msikiti? Eh?
Yesu alikuwa
Walikuwa wanaita sinagogi.
sinagogi.
Sinagogi ni nyumba iliyojengwa na Wayahudi. Kwa Kiswahili ni nini? Kiswahili sinagogi ni nini?
Hata Kiswahili sikuwa.
Si watueleze watu walioandika Biblia. Muonyeshe asome mwenyewe. Hiyo nyumba iliyojengwa na Wayahudi inaitwaje kwa Kiswahili? Haya, soma, si ulipelekwa shule free primary. Wanasema sinagogi ni nini? Wayahudi wamejenga sinagogi. Kiswahili ni nini? Soma. Ameona, ameanza kufurahi. Hebu tuambie umesoma nini huko? Eh? Imesema kanisa waliojenga Wayahudi. Si ni kweli? Eh?
Eh,
Unaanza kunidanganya eh? Hebu mpe tena asome. Anaanza kusema uongo. Soma hebu sinagogi maana yake dada. Hebu soma hapo. Imeandikwa nini? Wewe kanisa ya Wayahudi. Isome ilivyoandikwa.
kitu haya
Ati nini? Hebu soma kwa sauti tusikie. Msikiti au kanisa? Eh? Imeandikwa nini? Hebu muonyeshe ni kitabu gani hiyo? Umeconfirm? Inasema msikiti waliojenga kina nani?
Wayahudi.
Ukimwona mtu anaenda msikitini utajua huyo ni dini gani.
Yahudi.
Ukiona mtu anaenda msikiti iliyojengwa na Wakikuyu unajua huyo ni dini gani?
Huyu
Msikiti iliyojengwa na Wayahudi Wakikuyu. Wakikuyu wameenda wakajenga msikiti. Mwenye anaenda anaabudu hapo ndani anaitwa nani?
bado ni Mkikuyu,
Mkikuyu ni kabila. Haya, msikiti uliojengwa na Wasomali, mtu akienda kuabudu ndani anaitwa dini gani?
bado ni Msomali.
Sasa acha niweke simple sasa. Mkikuyu Mkristo akijenga kanisa kisha Yesu aingie ndani, Yesu anakuwa dini gani
Yesu aingie ndani ya kanisa.
ya kanisa? Haingii? Okay. Umepata sasa. Mkikuyu Muislamu akajenga msikiti wakiwa wanasaidiana na Myahudi Muislamu wakajenga msikiti, Yesu akaingia ndani. Huyo Yesu anakuwa dini gani?
Yesu hakuna mahali anaingia ndani,
Si aliingia ndani ya sinagogi?
hiyo ibadilike.
Eh? Sinagogi iliyojengwa na Wayahudi waliokuwa ni Waislamu. Ndio maana ikiandikwa msikiti wa Wayahudi. Wayahudi wamejenga msikiti, Yesu akaingia ndani. Na mtu yeyote anayeenda msikitini si ni Muislamu?
Hayo
Kwani mtu anaenda msikitini si Muislamu?
je, labda mtu wa Kenya ndio Waislamu?
Haya, leo enda msikitini tuone kama utakuwa Mkristo. Uko tayari kwenda msikitini?
Hapana,
Kwa nini unakataa? Kwa sababu wewe si nani?
utasimama na dini yangu.
Sawa, ukienda msikitini unakataa kwenda msikitini kwa sababu wewe si nani?
Wewe utakuja kanisani,
Mimi nitakuja kisha niwatoe twende Mosi. Si ni sawa hiyo? Eh? Uko tayari unipeleke church?
utarelocate
Eh?
kuja utakuja.
Kisha niwatoe
Ukitoa hawezi kutoa,
na wachukua na wapeleke msikitini.
ukienda msikitini tutatoka tu na tutoe na wewe.
In short, uhakika ndo huu. Yesu alikuwa ni Muislamu, hajawahi kuwa Mkristo hata siku moja. Musa alikuwa ni Muislamu na manabii walikuwa ni Waislamu. Yesu hajawahi kufa msalabani hata siku moja. Aliokolewa na Mungu kwa sababu msalaba ni chombo cha laana. Yesu hajawahi kuwa mwana wa Mungu, bali alikuwa ni mwana wa Adam, mtume mtukufu mtakatifu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hajawahi kuwa mwana wa Mungu. Yesu hajawahi kuwa Mungu, bali alikuwa ni binadamu aliyetukuzwa na kupewa utukufu uliokuwa mkubwa kwa sababu ya kufanywa nabii. Yesu alikuwa nabii, hakuwa Mungu. Na hayo ndiyo mafundisho ya kweli. Muhammad vile vile sio Mungu na hawezi kuwa Mungu.
Muhammad pia vile vile alayhi salatu wasalam si mwana wa Mungu, alikuwa ni binadamu aliyepewa ufunuo na kufanywa nabii kama Yesu. Umenielewa vizuri eh? Wote hawa ni manabii, mitume wa Mungu. Hakuna kati yao aliyekuwa Mungu hata siku moja. Wote hao ni manabii. Tusiwaabudu manabii na kuwafanya miungu, bali tumwabudu Mungu aliyewatuma hao manabii ambaye anaitwa Allah. Ushawahi kusikia Allah? Hebu ongea, umesema umeshawahi kumsikia Allah?
Naam.
Allah ni nani? Mungu. Ati wenu? Mungu wa kina nani?
Wenye Waislamu.
Hapana, ni Mungu wa watu wote, kwa sababu Mungu wenu na Mungu wetu ni Mungu ngapi? Natoa ushahidi, mpo huyo? 49 Suratul Ankabut 29:46. Wa ilahukum wa ilahuna ilahun wahid. Aya inasemaje kwanza?
Ankabut, Ankabut
Ilahu wahid. Aya 46
inasema
inasemaje?
baada audhu billahi minash shaitani rajim, wala msibishane
Naam. Sikiliza haya maneno, wala mshibishane
na watu waliopewa kitabu
na watu waliopewa kitabu
ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri,
ila kwa yale majadiliano yaliyokuwa mazuri, isipokuwa
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Na semeni,
Sasa tunaambiwa sisi Waislamu tuseme hivi,
tunaamini yaliyoteremshwa kwetu
tunaamini yaliyoteremshwa kwetu ambayo ni Qur'ani, ambayo ni haki,
na yaliyoteremshwa kwenu,
na yaliyoteremshwa kwenu ambayo ilikuwa ni Injili, Zaburi na Taurati, na Mungu wetu sisi Waislamu na Mungu wenu nyinyi mpe.
na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Umesikia hiyo maneno?
Yeah, lakini wajua unaniambia mambo mengi kuhusu dini yetu. Ningetaka uniambie kwa mengi kuhusu your prophet.
Ndo nimeanza sasa, ndo nimeanza.
Aitwa Muhammad yani.
Mungu wetu na Mungu wenu ni Mungu ngapi? Mmoja. Anaitwa nani sasa? Jina lake ndo hii 17:110. Haitwi Yesu wala Musa. Hakuna Mungu aliwahi itwa Yesu. Yesu ni mtume wa Mungu na hakuna Mungu aliwahi itwa Muhammad. Muhammad pia ni mtume wa Mungu kama Yesu. Sasa Mungu anaitwa nani? Soma hiyo.
Sema, mwombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Mpe. Muombeni huyo Mwenyezi Mungu ambaye ni wetu na ni wenu kwa jina gani? Kwa jina gani? Rudia tena. Jina gani hilo?
Jina ale imetoka wapi?
Allah imetoka wapi? Anauliza sasa, hili jina Allah imetoka wapi? Ni moja katika yale majina ya Mwenyezi Mungu katika zama zote. Neno Allah ni neno ambalo halina wingi. Umenipata vizuri? Ni single form, ni singular, halina wingi. Yeye mfano ukisema God ukiongeza s inakuwa gods, si kweli? Wengi. Ukiongeza D double S inakuwa goddess, Mungu mke, si ni kweli? Lakini Allah inabaki ni jina moja tukufu tu adhimu, halina wingi wala haliwezi kuwa la kike wala la kiume, linabakia ni jina la muumba peke yake tangu enzi na enzi, na sio jina pekee, ana majina mengi mazuri matukufu. Ni moja katika majina yake, moja katika majina yake ni Allah. La pili inaitwa Ar-Rahman, mwenye kurehemu, Ar-Rahim, mwenye huruma. Umenipata vizuri? Ndo majina yake. Sasa nakuongezea nyingine ya sifa ya jina hili, 59 suratul sura ya 59. Sura gani hiyo? Hashri, Suratul Hashr aya 23. Soma. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Katika suratul katika ayatul kursi tutasoma baadaye. Lakini soma hiyo. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, yeye Mwenyezi Mungu
Muonyeshe. Yeye, yani Allah, yeye Allah Mwenyezi Mungu,
ambaye hakuna abuduaye kwa haki
hakuna ambaye abudiwaye kwa haki.
isipokuwa yeye tu, Isipokuwa yeye tu, mfalme mtakatifu, mwenye salama, mtoaji wa amani, mwenye kuendesha mwenyewe mambo yake, mwenye shani, anayefanya analotaka,
Ehe. Ehe. Unaona eh? Unaona eh? Unaona eh? Unaona eh? Unaona eh? Allah ni faalu lima yurid, anafanya analotaka, ni mkubwa.
mkubwa. Mwenyezi Mungu yu mbali na hao wanaomshirikisha naye.
Ehe. Bas.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu muumbaji.
Haya, mpe. Kuna wageni wengi, mpe next pia nimsalamie. Huyu. Huyu dada mwingine. Dada, habari yako?
Nzuri sana.
Ungechukua kitu ukae upande huu. Muhammad mpishi. Kuja pale nikuone. Aya, mpishane huyu mwenye kofia. Huyo huyo mwenye kofia huyo. Haya, wewe pita upande huo, dada akae hapo. Dada yako, dada habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Hele.
Helen. Karibu katika Uislamu.
Asante sana.
Sema bismi. Sema bismi lahi Rahman Rahim.
Bismi. Rahi. Akha. Rahim.
Ndio unasilimu je? Ushasilimu sasa? Ah, ushasilimu. Buibui iko wapi?
Lakini sijakubali kwa roho.
Si ushasema?
Maneno nimesema lakini sijakubaliana nayo kiroho.
Hiyo maneno ushasema, ushasilimu.
Hapana.
Ah, ili utoke sasa uende msikitini.
Haiwezekani.
Si ushaingia, hakuna kutoka sasa.
Ni maneno nimeyasema lakini sijakubaliana nayo.
Umeyasema. Na mbona ulikuwa unayasema?
Nimeyasema tu.
Unajua umesemaje? Nimeanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu, mwenye rehema nyingi. Ndio umeanza nayo.
Lakini unajua makosa ni ya kikwako, maanake umeniambia kilugha ya kwenyu nami sikukielewa.
Sio lugha yetu hiyo, ni lugha ya manabii.
Ni ya kwenyu.
Haya, una swali ya kuuliza bado hujasilimu dada, usio na wasiwasi.
Asante sana.
Usiende ukaende nyumbani ukasema nimesilimu na bado hujasilimu. Hiyo ilikuwa ni kuanza tu. Kusilimu ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Sasa una swali gani ya kuuliza?
Mimi sina swali yoyote.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Na sisi ni Waislamu.
Hamna shida.
Mimi ni Muislamu kama Muhammad, kama Yesu, kama Musa, kama Ibrahimu.
Hamna shida.
Na wewe ni Mkristo kama nani?
Kama Yesu, kama hao watu wote umewasema Mariamu.
Ati wewe ni Mkristo kama Yesu? Kuna mahala mimi nimesema ni Muislamu kama Muhammad kwa sababu kuna aya ndani ya Qur'ani kuonyesha Muhammad ni Muislamu.
Mkristo wa Yesu eh? Ehe. Ehe.
Na nimesema mimi ni Muislamu kama Yesu. Kuna aya ndani ya Qur'ani inayosema Yesu na wanafunzi wake ni Waislamu. Wewe umetuambia ni Mkristo kama Yesu. Kuna mahala popote katika kitabu yoyote Yesu aliwahi kuwa Mkristo? Iko? Toa na kuwa Mkristo sahihi.
Hata kwa gazeti
Popote toa toe. Kuna mahala popote Yesu aliwahi kuwa Mkristo?
Labda kwa ndoto.
Inaonekana wewe ni Mkristo na neno Kristo hujui. Nini maana ya Kristo? Nikufundishe? Mpe huyo Mathayo 1:16 kwanza. Ukisema mimi ni Mkristo, maana yake umechukua jina la mtu ukafanya dini. Soma kwanza usikilize.
inasema Mathayo 1:16 inasema hivi, 1:16 yuko sokoni kidogo.
16 inasemaje? Na umuonyeshe aone kabisa.
Inasema mwalimu, 1 Mathayo 16 hii hapa.
Ehe. Muonyeshe dada yetu.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa
Yakobo akamzaa Yusufu. Ehe. Mariamu aliyemzaa Yesu nani?
Yesu aitwaye Kristo.
Mpe. Yesu aitwaye nani?
Yesu.
Kumbe Kristo ni jina la pili la nani?
Yesu.
Kumbe sio dini. Wewe unachukua jina la mtu unafanya dini. Unaona sasa eh? Na ina maana, ni jina lenye maana. Ukurasa wa 282, neno Kristo maana yake nini? Mpe akuonyeshe. Muonyeshe
Neno hili Masihi Kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
neno hili Kristo, neno hili Masihi Kwa Kiebrania maana yake mpe. Neno hili Masihi na iko ndani ya Qur'ani, kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa na nini? Mafuta. Wewe ushaitiwa mafuta na nani? Mpe endelee.
au mwenye kuwekwa wakfu
Au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, sikiliza, ili ya kwanza anaweza kuwa mfalme
kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani
au anaweza kuwa kuhani.
au nabii.
Mpe. Unaona eh? Ili awe kwanza mfalme au kuhani au nani?
Nabii.
Nabii. Kumbe mtu akiwa nabii anaitwa Masihi. Nini maana yake?
Kwa Kiyunani, kwa Kigiriki maana yake ni Kristo.
Kwa Kiyunani au Kigiriki? Ehe. Mpe. Kumbe Kigiriki ndo anaitwaje? Kristo. Kwa hivyo Kristo ni mtu aliyetiwa mafuta ili awe kuhani au mfalme au nabii. Wewe kati hiyo tatu ni gani wewe? Wewe ni mfalme? Wewe ni mfalme?
Mimi ni mtoto wa mfalme.
Oh, mtoto wa mfalme. Kwa hivyo wewe ni mpe kwanza.
Kumbe tuko na princess hapa, maana hatuna habari.
Kwa hivyo wewe ni princess eh? Mtoto wa mfalme gani huyo?
Yesu atongareni.
Kristo.
Yesu.
Yesu.
Kwa hivyo wewe ni mtoto wa Yesu. Oh. Na Yesu alikuwa ni mtoto wa Mungu. Eh? Ongea kwa sauti, ushaanza kuingia baridi sasa. Wewe ni mtoto wa Yesu na Yesu ni mtoto wa nani?
Mariamu.
Sio wa Mungu. Yesu si mwana wa Mungu?
Yosefu na Mariamu.
Eh?
Mariamu.
Mwalimu tulia kidogo.
Amesoma Mathayo, sasa anafuata ile ya Mathayo sasa hivi.
Tutaenda hiyo, tutaenda kwanza, nataka nielewe. Wewe ni mwana wa Yesu, si ni kweli?
Yes.
Na Yesu ni mwana wa nani? Ongea kwa sauti.
Wa Mungu.
Oh. Kwa hivyo wewe unamuita Yesu baba na Yesu anamuita Mungu baba. Kwa hivyo Mungu akimwona Yesu anamuita mwanangu, sawa? Na akikuona yeye anakuita mjukuu.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ni mjukuu wa Mungu. Ati ndio. Haki ya Mungu anatengeza mpaka family tree. Hii sasa ndo uongo dadangu. Mungu hana mjukuu wala kitukuu. Mungu ni muumba wa mbingu na ardhi, hana mwana yoyote, wala Yesu hana mwana wa aina yoyote. Msomaji sijamuelewa.
Wanasema wanaenda mbali, ndio anamwambia hapa 7th Street kuna matatu zinatoka hapa direct mpaka Thika.
Hebu mpe hiyo nafaa kunieleza mimi. Dada yangu, in short, kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu tu. Unaona sasa ushakuwa confused. Mara wewe unamuita Mungu babu. Unaona sasa hiyo maneno si ni hatari sasa?
Ya God wanaita God.
Eh? Unamuita Mungu babu hati Yesu baba. Wewe hizo stori za uongo acha. Mungu ni mmoja tu, wala hana mwana aina yoyote. Mpe dada mwingine huyo. Dadangu karibia pale, karibu na mwenzako. Karibia hapo nikusalamie kidogo. Unaitwa nani dada?
Sio Lois.
Eh?
Lois.
Lois. Lois, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Unaonaje wewe Muislamu Lois?
Sina shida lakini nina haraka.
Oh, sio haraka unaenda na Uislamu kabisa. Unakuwa Muislamu kisha unaenda nayo sasa.
Si kwa saa hii.
Kwani ni nini nakuzuia kuwa Muislamu?
Nishakubali lakini sio saa hii.
Ushakubali kuwa Muislamu na si saa hii, ni lini?
Eh, nitaamua.
Na si ushakubali, ushaamua na unataka kuwa Muislamu.
Hapana. Singependa kuwa Muislamu lakini ningependa kuvaa tu hizo buibui.
Oho, ungependa uvae buibui. Tutakununulia buibui, haina tatizo, hata tatu tutakupa uvae. Ukivaa hiyo buibui ukapita karibu na kanisa, watu watasema umekuwa dini gani?
Naam.
Kumbe ukivaa buibui unafaa kuwa nani?
Muislamu.
Eh? Anaelewa. Dadangu, kuwa Muislamu kama umependa. Umenielewa vizuri eh?
Ni sawa.
Si wanawake wa Kiislamu wanajifunika mpaka nyele?
Eh.
Mpe huyo usikilize hiyo habari. 11:5 Wakorinto wa kwanza.
11:5 Inasema Wakorintho wa kwanza 11:5
Inasemaje? Ehe. Dada anasema hijab nimependa, nitavaa, lakini kwa Muislamu sio sahihi. Sasa watu wakikuona sio wanajua ni Muislamu.
inasema hivi: bali kila mwanamke
Sikiliza, bali kila mwanamke anaposali au anakaa ndani ya wanaume anaongea
asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa,
bila hiyo kichwa yake kufunikwa, ati nini?
yuaibisha kichwa chake, yuaibisha kichwa chake,
Unaona, yuaibisha kichwa chake, kwa maana
kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
mpe. Tunaambiwa mwanamke yeyote anayekaa mbele ya watu au anaswali lazima afinike wapi? Ongea na mimi. Mwanamke yeyote anayekaa mbele ya watu au anaswali lazima afinike nini?
Kichwa yake.
Asipofinika ni aibu kwa nani? Aibu kwako, na Mungu anaona aibu yako, si ni kweli? Na ukijifinika nywele ukawa unatembea na ukazoea hivyo, wale wanawake wengine wasiofinika nywele kule kanisani watasema umekuwa dini gani?
Nishakuwa Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani? Eh? Si unaona eh?
Sitaki kujibu.
Ndio hivyo hivyo. Kisha nikuulize, kule kanisani wanawake wanahubiri? Wanahubiri kule kanisani?
Wanawake wa kanisa letu.
Ndo mchungaji anahubiri pale kanisani. Lakini ushaisikia mwanamke msikitini anahubiri?
Sijui mimi.
Hawahubiri msikitini. Makhatibu na wenye kusalisha ni wanaume, lakini kanisani wanawake wanahubiri. Sasa Biblia inasemaje na Taurati inasemaje? Na kufundisha tu ndo ukienda kanisani uende upeleke mafundisho hayo. 11:34, 14:34 Wakorintho wa kwanza. Soma hiyo kitabu aone dada yetu pia hii information. Allah waongoze wote.
Amin.
Soma hiyo.
Inasema
Ati nini?
wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Ati nini?
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena,
Katika kanisa. Maana hawana ruhusa kunena.
bali watii kama vile Torati nayo.
Inenavyo. Unaona endelea.
Inaendelea kusema, nao
Naam.
wakitaka
Nao wakitaka hao wanawake
kujifunza neno lolote,
kujifunza neno lolote umezao nyumbani mwao mpe.
na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Mpe. Umeona hiyo sheria vile ni kali? Dada, umeona hiyo maneno?
Nimeona
Hiyo mnafuata. Ukiona mwanamke anahubiri kanisani, utajua huyo mwanamke anapinga kitabu gani?
hii ya Wakorintho.
Kwa hivyo leo ukienda kanisani ukakuta mwanamke mchungaji anahubiri, utamwambia wewe mchungaji unapinga kitabu gani?
Unapiga Wakorintho.
Kwa hivyo waache kupinga, warudi wajifinike. Kisha kuna dada yetu mgeni pale, mpatieni kiti. Karibia dada yangu, karibu tu, salamu tu na kusalamia, karibu tu. Mungu akubariki, baraka ya Mungu iwe pamoja nawe. Karibia tu msomaji, sijakuelewa. Karibia hapa dadangu. Haya, karibu dada yangu hapa, karibu hapa, karibu tu dakika moja, narudi kwako.
Hiyo hiyo hapo, kaa tu hiyo.
Karibu karibu, msomaji, sijamuelewa.
Anaona
Sijakuelewa. Hebu mpatie dada. Mpatie dada silimu. Huyu mgeni huyu. Salamu tu. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Monica.
Monica, kuwa Muislamu. Karibu katika Uislamu.
Welcome to Islam, the only option. Eh? Uko tayari kuwa Muislamu? Uko tayari kuwa Muislamu? Haya. Karibia karibu na msomaji, kaa kwa hiyo kiti. Karibia hapo. Haya mzee, karibia hapo na wewe. Mpe mzee aulize swali, dada aendelee kufanya uchunguzi wa Biblia. Haya. Mzee, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Aina.
Maina. Maina, unaonaje wewe Muislamu?
Nitakuwa Muislamu saa zile Waislamu watakubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ah, basi tumekubali. Haya, kuwa Muislamu.
Wapi mmekubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Si umesema wewe?
Eh?
Si umetuambia wewe, kwani ulitoa andiko?
Mshakubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Si umesema tukikubali Yesu ni mwana wa Mungu unafanya nini?
Nakuwa Muislamu.
Haya, tumekubali, silimu.
Aya gani umekubali nayo ya kwamba Yesu ni
Kwani wewe ulitoa haya? Angalia huyu mtu. Huyu mtu mwongo. Angalia rafiki yangu, subiri.
nitoa haya.
Wewe ulisema hivi.
Nitoa haya. Nitoa
Hebu mzee Maina, umesema hivi, nikikubali au tukikubali Yesu ni mwana wa Mungu unafanyaje?
Nakuwa Muislamu.
Na hukutoa andiko, si ni kweli?
Nitoa andiko.
Ngoja utakuja kutoa baadaye. Lakini ulisema tukikubali unakuwa nani?
Muislamu.
Haya, tumekubali, sema ashhadu.
Umekubali na aya gani ya kwamba ni Muislamu?
Kwani wewe ulitoa haya? Wewe ulitoa haya? Na utatoa baadaye ukishasilimu msikitini.
Nitatoa haya.
Haya, sema ashhadu.
Nitatoa aya gani ni?
Wewe nasema hivi,
Kama Korani yenyewe inakataa ya kwamba
Maina, wacha uongo mzee wangu. Ulisema tukikubali Yesu ni mwana wa Mungu na silimu. Haya, tumekubali, silimu.
sasa kati ya mimi na nyinyi nani muongo na Korani mwakataza?
Imekataza nini?
Yesu si mwana wa Mungu.
Kumbe unajua Yesu si mwana wa nani?
Mimi najua Yesu ni mwana wa Mungu.
Waislamu takbir.
Mimi najua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Korani imekataa.
Subiri. Qur'ani imekataza Yesu si mwana wa nani?
Biblia Yesu ni mwana wa Mungu.
Ah, wewe umesema Qur'ani, si ni kweli?
Korani imekataza, lakini Biblia kwangu imekubali.
Kama imekataza, subiri. Kama Qur'ani imekataza kwa Yesu si mwana wa Mungu, na wewe umeisoma hiyo Qur'ani ukaiona, kwa hivyo Yesu si mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu kwa Biblia.
Kwa Qur'ani?
Kwa Korani Yesu si mwana wa Mungu.
Kwa Biblia?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Okay, swali nauliza sasa. Huyu Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, si alizaliwa na Mariamu pia?
Alizaliwa na Mariamu, sikatai.
Akimwona Mariamu anamuita nani?
Wapi anamuita mama?
Mimi sijasema mama, hata niambia ataita shangazi. Akimwona Mariamu anamuita nani?
Kwa hivyo maandiko ya John 3:16
Sijauliza wewe. Okay, akimwona Mungu anamuita nani?
anamuita baba.
Na akimwona Mariamu
Hakuna mahali anamuita Mariamu mama.
ati nini?
Hakuna.
Anamuitaga aje akimwona Mariamu?
Anamuita woman.
Woman, eh? Okay, Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Anamuita woman.
Na akimwona Mungu, Mungu na woman wakikutana wanaitanaje?
Anamuita baba. Hiyo ni mawazo yako. Hiyo ni mawazo yako.
Unaona sasa? Sasa hiyo ndio sababu tunakataa. Ushatengezea Mungu girlfriend. Wewe unasema aje? Girlfriend ya Mungu umeshaitengeneza ukasema ni Mariamu. Subiri, Mungu wako asema hivi.
Kwa hivyo ina maana Mungu hana nguvu ya kuumba.
Wewe subiri. Nasema hivi, Mungu wako na Mariamu wako na mtoto ngapi?
Ina maana Mungu hana nguvu ya kuumba mtoto bila ya mume.
Kwa hivyo Mungu wako ana nguvu, anampa Mariamu mtoto eh?
Bila mume anampa.
Oh, bila mume. Yeye kazi yake ni gani?
Nani?
Huyo Mungu.
Mungu kazi yake ni kuumba.
Oh, kumbe Yesu ameumbwa na nani?
Ametoka kwa Mungu, amezaliwa na Mungu.
Oh, umesema kazi ya Mungu ni kuzaa, ni kuumba.
Ni kuumba.
Kwa hivyo Yesu wakati anazaliwa na Mariamu atakuwa ameumbwa na nani?
Atakuwa ameumbwa na Mungu.
Kwa hivyo ni kiumbe cha nani?
Ameumbwa na Mungu.
Kiumbe cha nani?
Amezaliwa na Mungu.
Kwa hivyo ni kiumbe cha nani? Anaanza kubadilika.
Methali. Unajua twende na maandiko. Twende na maandiko.
Huyu mzee ni mzuri sana. Waislamu takbir. Mzee ni mzuri, anaelewa vizuri sana. Okay, tumekubaliana Yesu ni kiumbe cha Mungu kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuumba mtoto bila mume. Si ni kweli? Si ni kweli eh?
Na ni kweli.
Anaweza kumpa Mariamu mtoto na akamuumbia mtoto ndani ya tumbo yake bila mume. Si ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo huyo atakayeumbika ndani ya tumbo ya Mariamu akishazaliwa atakuwa ni kiumbe cha nani?
Atakuwa ametokana na Mungu sasa.
Kiumbe cha nani?
Unajua amezaliwa na Mungu.
Ah, unabadilika tena.
Unajua kulingana na Biblia haisemi aliumbwa.
Haya sawa. Haya sawa. Je, Mungu anaweza zaa bila mke?
Wacha tusome Methali 8.
Subiri wewe. Mungu anaweza zaa bila mke?
Mungu anaweza zaa bila mke?
Nakuuliza, Mungu wako anaweza zaa bila mke?
Kwani Mungu lazima akuwe na mke ndio azae?
Okay, kumbe inawezekana akazaa mtoto bila nini?
Bila mke.
Mariamu ni ya kazi gani? Hebu nieleze.
Mariamu.
Mariamu si ni mwanamke?
Mariamu ni mwanamke.
Na Mungu anaweza zaa bila Mariamu, si ni kweli? Si angezaa Yesu bila Mariamu? Mariamu ni ya kazi gani?
Unajua ilikuwa njia moja.
Wewe unajua ni wewe. Mariamu ni ya kazi gani ikiwa Mungu ana uwezo wa kuzaa bila mtoto, bila mke? Mariamu ni ya kazi gani ikiwa Mungu ana uwezo wa kuzaa Yesu bila Mariamu? Mariamu kazi yake ni gani?
Mariamu alikuwa kazi yake kuleta mtoto.
Haya, nipe mtoto mmoja aliyezaliwa na Mungu bila mke, bila mwanamke. Leta mmoja huyo.
Adamu kwanza alikuja bila mke.
Kwa hivyo Adamu ni mtoto wa Mungu. Kumbe Yesu sio mtoto wa Mungu pekee. Anaelewa? Waislamu takbir. Hii kutuambia Yesu ni mwana pekee wa Mungu kumbe ni uongo.
Si uongo.
Rafiki yangu, unaona hii imani haishi.
Uongo
Nasema hivi. Umetuambia Adamu pia ni mtoto wa Mungu, si ni kweli?
Adamu ni ameumbwa na Mungu.
Ni mtoto wa nani?
Lakini Yesu hakuumbwa, alizaliwa na Mungu.
Oh. Haya sawa. Tunajua Mariamu anazaa kwa kuingia maternity, si ni kweli? Haya, Mungu wako alizaa aje? Tueleze sasa.
Methali 8:22.
Mpe asome. Huyu mtu haki ya Mungu, Allah muongoze. Semeni amin. Unajua akida ikiharibika, akida, ukipata akida mbaya, utakuwa ni mtu mzima lakini imani inakaa ni imani mbaya. Pole poleni tu. Pole pole tu, taratibu. Soma hiyo andiko.
Mithali 8 ngapi?
8:26 amekwambia. Inasemaje?
Yuko na mimi hapa na nyamaza.
Ehe.
8:22 nasema hivi.
Inasemaje?
Inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia.
Ehe. Naam. Naam. Ehe.
Wakati niendelee,
Endelea.
wakati wasipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zilipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla ya milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa.
Endelea. Naam. Mpe. Nini hiyo sasa umetoa?
Hapo ni sasa ni Yesu ndio anaongea.
Wewe wacha uongo. Umesoma kitabu gani?
Si ni Methali 8:22.
Mpe tuulize kama ni ya Yesu. Hata Biblia hujui, mpe huyo msomaji. Si umesoma Mithali? Mwalimu, tafadhali kidogo tulia.
Nipo.
Si umesoma Mithali 8?
Naam.
Rudi moja moja, ni ya nani? Ni Yesu ama nani?
Je,
Je, wewe moja moja Mithali.
oh, moja moja Mithali. Inasema hivi,
Inasemaje? Sikiliza ile maneno. Mithali
Mithali za Suleimani, za Suleimani, za Suleimani.
za Yesu wewe. Wewe Yesu wewe. Yesu mpe. Kumbe hii mithali ulisoma wewe, subiri wewe mzee. Hii mithali ulisoma si ya Yesu, ni ya nani?
Hekima ni ya Yesu.
Oh, hekima ni ya nani?
Hekima ni ya Yesu. Maanake katika
Haya, nipe andiko moja, Yesu ni hekima.
ni Wakorintho wa kwanza. Wacha kwanza nikumbuke alafu.
Unaanza kukumbuka sasa. Challenge hiyo, ashaona ni ngumu. Allah muongoze, semeni amin.
Wakorintho wa kwanza 24 hapo.
Haya, subiri, hebu Waislamu mkono juu. Waislamu. Haya, chini.
Madarasa ni bure tena.
Na madrasa ni bure.
Mwalimu, hata James kubadilisha ni affidavit tu.
Mwalimu, stakabadhi haibadilishwi, inabaki jina hivyo hivyo.
Unaenda tu kwa affidavit unabadilisha.
Stakabadhi za shule ni ngumu kubadilisha, mpatie
Akisema hata kwa ID, hata chochote, hata passport kama unaona inabadilika rahisi sana.
Mpatie.
Ni affidavit peke yake.
Mpatie. Rafiki yangu, wasiwasi yako ni kubadilisha, sawa eh? Hata hauna haja kubadilisha. Uislamu haina shida na jina. Uislamu, Mtume anaulizwa kuhusu iman, Akaulizwa kuhusu takwa, akasema takwa hauna. Takwa na uchamungu uko katika moyo. Moyo wako kama ni Muislamu, makaratasi kubakia katika jina James haina shida. Umenielewa vizuri? So ile ya majina wala isikutie wasiwasi. Huyu anaitwa Musa, lakini kwa ID imeandikwa Moses, jina yake ya zamani.
Moses Wetangula.
Kuna Sheikh Salim, ID yake imeandikwa Kennedy. Kuna Hassan Kariuki imeandikwa Oscar. Umenipata vizuri eh? So haina shida James. Unaonaje? Sasa uko ready sasa?
Sisi wote tunakukaribisha.
Nitapata wapi vitu za Uislamu?
Tutakufundisha free. Isli imejaa mahali ya kufundishwa. Misikiti imejaa. Hiyo huyu ndo atakufundisha huyu. Sawa kabisa. Haya, kuja mbele sasa. Kuja mbele na kiti hapo mbele. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mzee ameshangaa. Mzee usishangae, next ni wewe kusilimu.
Macho nne, macho nne, wewe baki tu hapo.
Moses wewe ndo next, usishangae. Haya, mpatie microphone. Ilaah baa soo hanuuniyey. Amiin dhaha. Maasha Allah, Ilaah baa soo hanuuniyey. Ilaahna ajra naga siiya. Hal qof soo hanuunayo, maasha Allah, dadka ha duceysto. Sasa rafiki yangu, onyesha moja hivi, mkono wa kulia, unaingia katika dini ya kuabudu Mungu mmoja. Sema ashhadu. Musa, sikukuelewa.
Ashhadu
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 an la ilaha
alla ilaha
illa Allah
illallahu
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan Muhammad Rasulullahi.
Muhammad Rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah,
bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nimekubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nimekubali ya kwamba Yesu pia ni mtume mtukufu mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Na nimekubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na nimekubali ya kwamba Yesu pia ni mtume mtukufu mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
E Mungu, niongoze katika Uislamu.
Ee Mungu niongoze katika Uislamu.
Waislamu takbir. Sasa mwambie huyo nyuma yako, huyo Moses, mwambie bye bye.
Bye bye.
Waislamu takbir. Mwambie huyo mzee pia bye bye huyo. Mwambie bye bye. Haya. Haya, sema hivi, sema Wakristo kwa heri.
Wakristo kwaherini.
Mimi ni Muislamu.
Mimi ni Muislamu.
Takbir. Mzee anatafuta shimo azame. Wewe mzee Maina, sija kutuma uje hapa. Unaona sasa? Hatari, kanisa -1. Ukienda kule -1. Kila siku -1, mwisho utakuta uko peke yako. Mimi nishakwambia. Waislamu takbir. Time bado iko. Sasa mimi naomba kitu kimoja. Hal ban rawa hal shaqadena wangu dhanai ilahi nakupatia kitu inaitwa usia. Unanisikia vizuri? Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Jumaa.
Jumaa. Utakuwa unaitwa Jumaa. Sawa eh? Jina ya Kiislamu unaitwa Jumaa. Usiangalie tabia ya Uislamu ukahukumu Uislamu, tabia ya Waislamu. Waislamu ni binadamu kama wengine, na wewe ni binadamu. Muislamu anaweza akakukosea au akawakosea watu wako wa karibu, lakini Uislamu hauja kukosea. Uislamu ni dini safi, dini nzuri kabisa. Sasa hivi wewe huna dhambi hata moja. Ukifa leo peponi, janna straight. Ukifa leo Muhammad utakshaka kabisa kasoo hivi inshallah. Sasa unaitwa Jumaa. Allah akulipe jaza na akupe janna na akupe husnul khatima inda almaut. Mashaallah. Haya Muhammad, uondoke na Jumaa uende ununue kanzu saa hii. Waislamu waliobakia intiina soo hartay